Sana, shukran sana, na muda huu ni muda wa kujuzana yale yote ambayo yamejiri viwanjani na yale ambayo yamechukua nafasi kubwa, na kama ambavyo tunafahamu weekend huwa ni weekend ambayo taarifa zinakuwa ni nyingi kwelikweli za kimichezo, na hususan kwa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na nje mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi kwa hapa nyumbani Tanzania ni sajili ama tetesi mbalimbali za usajili. Klabu zinaendelea kuboresha vikosi vyao kwa upande wa benchi la ufundi pia, lakini pia kwa upande wa wachezaji uwanjani. Sambamba na hilo, tunafahamu zimebaki siku 12 pekee timu ya taifa ya Tanzania pamoja na timu zingine mbalimbali kwa mataifa, kwa wachezaji wanaocheza ndani, kwa maana ile michuano ya CHAN ambayo itaanza kutimua vumbi kuanzia Agosti 2, na kuanzia tarehe 22 hapo kesho kutakuwa na zile mechi 4 za ukanda huu wa CECAFA kwa ajili ya kupasha misuli vizuri na kwa ajili ya kujiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda kuikabili vizuri hiyo michuano ya CHAN. Lakini turudi katika tetesi mbalimbali za usajili pamoja na zile sajili ambazo zimekamilika pamoja na zile thank you, kwa sababu hiyo ndo kiu kubwa ya mashabiki wa soka kwa hivi sasa. Hakuna jipya mjini isipokuwa mapya zaidi ni kwa upande wa tetesi hizo za usajili na wachezaji kutoka eneo A kwenda eneo B, eneo B. Kila shabiki anatamani kusikia klabu yake imefanya kitu gani, lakini kubwa zaidi weekend iliyomalizika, kwa maana siku ya Jumamosi jioni jioni hivi, kupitia katika ukurasa rasmi wa aliyekuwa captain wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Zimbwe, wengi wakimuita Shabalala, aliandika rasmi katika ukurasa wake akionekana amewapa thank you Simba kwa maana ya kuwashukuru viongozi, benchi la ufundi, lakini pia na wachezaji wake, bila kusahau mashabiki wake. Akawapa thank you moja kwa moja, kiashiria cha kwamba ile ndoa sasa iliyodumu takriban miaka 11 ukomo ni season hii ya 2024-25, mechi ya mwisho wakifunga.
Ya, nafikiri ukizungumzia wachezaji wa ndani, ukizungumzia wachezaji wa ndani kama mabeki, huwezi kumwacha Mohamed Shabalala. Mimi atakuwa ni mchezaji wa muhimu siku zote katika maisha ya soka ya wachezaji wa ndani, na ni mchezaji ambaye amefanya vizuri kwenye klabu yake ya Simba, kwenye timu ya taifa na anaendelea kufanya vizuri. Sasa na pia ni mpongeze kwa maamuzi ambayo ameyachukua. Unajua, unapocheza ngoma uangalie na jua.
Sasa hii
Waswahili wanasema unapocheza ngoma uangalie na jua linakwendaje.
angalia jua pia
Usione raha tu ya kukaa jukwaani ukaja ukakutwa na usiku. Kwa nafikiri amefanya maamuzi sahihi, na mimi nimpongeze kwa kuondoka kwa wema na shukrani, lakini pia nimtakie kila laheri kokote kule ambapo anakwenda, na kama atakuwa anaelekea Yanga kama tetesi ambavyo zinasema, basi mtu ambaye alikuwa anacheza namba ambayo anacheza Mohamed Shabalala atakuwa na kazi.
bwana, mpaka hivi sasa klabu ya Simba imekwisha achana na wachezaji takriban 8.
8, yes.
Alianza Fabrice Luamba Ngoma, akaja Aishi Manula, akaja Valentin Nouma, akaja Hussein Kaz, akaja Augustine Okejepha, akaja Kelvin Kijili, akaja Deborah Fernandez Mavambo, na hivi sasa ni zamu ya Mohamed Hussein. Msimu uliomalizika Simba walisajili takriban wachezaji 16. Takriban wachezaji 16, alafu mpaka hivi sasa wachezaji 8 wamekwisha kuachwa. Hii inatuonyesha namna gani ambavyo Simba hata msimu unaokuja bado ana kazi kubwa sana ya kufanya hivi sasa katika eneo la midfield, kwa maana ya kiungo cha chini pamoja na kiungo cha juu. Mchezaji pekee ambaye amebaki nafikiri ni Yusuf Kagoma. Lakini yani kwa maana ya namba 8 mpaka namba 6 amebaki mchezaji mmoja peke yake, Awesu Awesu. Yes, inawezekana akawa na pia katika mazingira hayo, lakini huwa si mzuri sana, na hasa katika kipindi ambacho kimemalizika hakutumika katika hayo mazingira kwa kiasi kikubwa. Kwa Simba wana kazi ya ziada kwa 100% kwenda kuhakikisha wanazama sokoni kuboresha katika hilo eneo la kiungo. Lakini safu ya backline inatajwa Che Malone Fondoh, na yeye ni swala la muda tu, kwa atabaki Abdulrazaki Hamza pamoja na Inspector Chamou Karaboue.
Kwa hata pale hilo eneo la backline Simba wanapaswa kwenda sokoni. Eneo la kushoto Valentino Uma amekwisha kuondoka, lakini pia Mohamed Hussein amekwisha kuondoka. Kwa hivyo Simba wanapaswa kwenda kwa 100% kwenye dirisha hili la usajili kwa ajili ya kwenda kupata mlinzi wa kushoto, na zipo tetesi ambazo zinahusisha dili la beki mlinzi wa kushoto kutoka katika klabu ya Al Hilal Omdurman ambayo ilikuwa inafundishwa na Ibenge. Ni miongoni mwa mabeki wazuri sana ambaye anahusishwa na safari tayari imekwisha kuanza kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kusaini mkataba na klabu ya Simba. Lakini pia katika eneo la goalkeeping, kwa Simba nikitazama kwa haraka haraka ina wachezaji zaidi ya 8 ama 10 ambao watakuja kuungana na hawa ambao wamebaki kwa ajili ya kufanya vizuri msimu unaokuja. Njoo tazama washindani wa Simba Sports, Yanga mpinzani wake wa karibu, Azam FC mpinzani wake wa karibu, Singida Black Star mpinzani wao wa karibu. Hizi timu zote tatu zenyewe hazina maboresho makubwa sana ya vikosi tofauti na klabu ya Simba. Kwa bado naitazama Simba kwenye mwendelezo wa ujenzi wa timu, tofauti na wengi walivyokuwa wanatarajia pengine msimu unaokuja Simba ataonyesha ule ushindani, lakini binafsi kwangu mimi kwa hichi pango ambalo naendelea kupita na wachezaji bora ambao wanaendelea kuondoka, nafikiri Simba katika msimu unaokuja bado utakuwa na kazi ya ziada sana, hasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na hii michuano na hii michuano ya ndani, kwa maana ya kuanzia kwenye ngao ya jamii pale, lakini pia CRDB Federation pamoja na ligi kuu kwa maingizo mengi ambayo Simba
Yeah, wakati mimi tunazungumzia
Yes, of course.
Alikuwa anamalizia kwamba Simba bado
usajili,
Ndio.
wanajenga kikosi.
niwapongeze timu ya Yanga kutokana na usajili ambao wanaufanya kwa kimkakati.
Ongea sana.
Ni usajili wa kimkakati ambao klabu ya Yanga wanaufanya. Kwa naiona Yanga ikiendelea kutawala soka la ndani kwa maana ya Tanzania na hata nje kimataifa, kwa sababu ukiangalia wanachokifanya sasa hivi klabu ya Yanga wanasajili kwa namba.
Mzuri sio baba Fecha. Anko BK, muda umeisha.
Sahihi.
Mengi zaidi mama.
Yes.
Ni saa 1:15 mpaka saa 3 kamili za usiku ndani ya Sport Junction.
Anko BK, unafaa ugombee uongozi Simba ujue. Maana yule Mangungu unaona kama timu ishamshinda Mo naye. Au tuwape au?
Sio Yanga. Sio nigombee Yanga.
Au tuongee na nani, tumwambie Madam Neema kwamba jamani, timu ya Simba inakufa ile tu.